Kwa sababu mwenyekiti ndiyo mlinzi wa katiba akiwabeba wanachama wake. Yaani sisi tunachotaka kukiuliza, tunamuuliza mwenyekiti wetu, bwana, mbona hapa pako hivi? Yanga haina mwenyekiti, Yanga ina rais tu moja kwa moja. Rais anaingia pande zote mbili, yule anaingia kwa tajiri, anaingia na klabu. Umeelewa? Lolote linalofanyika pale linakuwa liko sawa tu, hawezi kumpinga tajiri yake kwa sababu yeye ndo alomtoa aje huku Yanga. Mwanachama huyu bora, mwanachama huyu sio bora. Hilo mimi ndo nalikataa. Tuingie wote kwenye mkutano, tushiriki wote kupiga kura, tushiriki na sisi tukitaka kuchukua fomu za kuchaguliwa tuchukue. Ni haki yangu ya msingi mwanachama. Sasa ukinizuia katika haki yangu mimi, ukiniambia wewe ukaa huko nyumbani, hawa watano ndio watakuwakilisha wewe, hawa ndio watakuwa viongozi wa Yanga, hawa ndio watakuwa, haiwezekani. Na miaka kama mimi hivi nimejitoa kwenye tawi kuingia baada ya kuingia mfumo huu ambao huu mfumo mimi siukubali wa kubagua. Kujitoa kwenye tawi kwa kipindi cha katiba ile. Ile katiba mimi ni katibu mkuu wa tawi lile. Usiniulize hilo bwana, mimi mwanachama wa Yanga Afrika na hakuna mtu wa kunitoa ndani ya Yanga. Sioni sasa hivi hela yangu ya kulipia kadi nende nikalipe wapi, na siwezi kwenda kuchukua kadi ya posta ya benki ya CRDB ya kuchukulia hela ndio iwe kadi yangu mimi. Inakwenda vile kwa mifumo maalum, tukikaa tukizungumza tunakubaliana.